Yusufu tasimama kwa ajili ya kuwatambulisha wageni wetu waliotuingia hivi punde. Karibu Ustadh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwanzoni ulifika hapa mgeni kutoka Kahama, wakati ukiongozwa na Shekhe wa wilaya ya Kahama, Sheikh Omar Ndamka, ambaye alikuwa mzungumzaji hapa, lakini wakati anazungumza Mwalimu Shabani Bwera ameingia ugeni kutoka Shinyanga, Shinyanga mjini, ukiongozwa na imamu mkuu wa Mufti Issa Shaaban Simba, Sheikh Baliusa. Sasa tutaomba kwa sababu Waislamu wana shauku kubwa, wageni wetu tutawapa tabu kidogo, kila mmoja asimame atoe salamu, na japo neno la sekunde moja tu. Sheikh Baliusa, hiyo unaje?
Salamu inatosha.
Kidogo. Karibu. Huyu ndio Sheikh Baliusa, imamu mkuu wa msikiti unaitwa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba, ni katika wanafunzi pia wa mufti aliyepita Issa Shaaban Simba, na vyeo vyake pale Shinyanga ni vingi, ikiwa ni pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa amani wa mkoa, lakini ndio jembe kubwa la harakati, jembe kubwa la mabadiliko katika Uislamu. Mengi wameyafanya pale, tuliona wenzetu wana mpaka hospitali, na miradi mingi hospitali na kadhalika, na mambo mengi ambayo ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Waheshimiwa mashehe wote mlioko hapa, japo mimi sitowafahamu kwa undani wenu, Mungu anafahamu. Wanafunzi wenzangu wote mlioko hapa, kwanza kabisa kwa niaba ya Waislamu wa Shinyanga kutoka katika Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba rahimahullah, nichukue fursa hii kabla ya kuwatambulisha wenzangu kufikisha salamu zao kwenu. Wanatambua umuhimu wa shughuli hii, wanatambua umuhimu wa Shekhe Kidago, wanafahamu umuhimu wa mji wa Hedaru Wanafahamu mambo mengi ambayo tumejifunza kupitia Sheikh Yusuf Kidago, kwa kuwa ni sehemu yetu katika maisha yetu ya imani na katika maisha yetu ya mapenzi yetu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walisema hapana, mwaka huu japo msikiti mzima hatuweza kuondoka, tunakuomba kiongozi na baadhi ya watu mfuatane mkatuwakilishe katika shughuli hiyo. Alhamdulillah, safari yetu imeanza Shinyanga tangu saa 10 alfajiri na tumefika hapa saa 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nia safi na moyo safi wa Sheikh Kidago. Nilikuwa nikiwatania na kuambia hivi, wakati tunakuja, mlipojua tunakuja, mliongea na askari barabarani, kwa sababu pamoja na beria zote za traffic hatukuulizwa wala tukusumbuliwa. Kila kutuona wanatuashiria tupite tu. Nikamuuliza Sheikh, labda mlifanya mpango huo, lakini najua yote ni mapenzi ya Mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo Waislamu wa Shinyanga wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba wanakusalimuni sana, lakini wanawaombea dua kwamba shughuli hii iishe vizuri na ilete tija, na mwakani insha Allah tutakuja wengi zaidi ya hawa tuliokuja. Sheikh Kidago akija Shinyanga huja na gari tatu zimejaa watu. Nimejisikia aibu sana mimi kuja na gari moja, lakini hatuye radhi, inshallah mwakani tutajirekebisha juu ya hili. Katika safari yetu nimefuatana na hawa wafuatao. Kwanza naomba nimtambulishe nisimama hapa Sheikh Zaidtambwe Chichi, yeye pale Masjidi Mufti Simba ndio mweka hazina wangu wa msikiti, lakini katika uga wa kimataifa anaitwa Sky Master, ndio jina maarufu. Yaani habari hizi ambazo wazifanya hivi sasa, ukizifuatilia kwenye Google, ukizifuatilia sio kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, tayari utazikuta zipo hewani. Nitaomba kwa fursa hii nimuombe atoe salamu. Tambulishe kwenu Sheikh Khalfan bin Ali Al-Harthi, ni mmoja katika viongozi ninaoongozana nao katika ziara hii, lakini katika hizo shughuli alizosema Sheikh Kidago, kwa wale wanafuatilia, huyu bwana ni mtaalamu wa masuala ya uendeshaji wa minada na harambee. Katika kundi hili hapa tunaweza kujikuta tunachanga hata milioni 3 sasa hivi tukimpa nafasi. Kwa hiyo na yeye asimame asalimie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia tumefuatana na mzee wetu Mzee Ali bin Juma, yeye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga mjini. Karibu Alhaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Yusuf, juzi tulishuhudia kulikuwa na mapambano ya mpira wa ulimwengu, si ndio? Wapenzi walikwenda kule, lakini wapenzi wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
tumekuja hapa leo inshallah, tumekuja kushiriki nanyi Shinyanga. Wanawapeni salamu nyingi, na kama alivyotangulia shekhe wangu kuzungumza, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuimarisha umoja wetu. Wa hadha, salamu alaykum.
Pia tunaye Sheikh Abubakar bin Uthman, yeye ni mjumbe mwenzangu wa baraza la mashekhe wilaya ya Shinyanga mjini BAKWATA, asimame pia naye awasalimie. Naye vile vile mkisikia Shekhe Kidago na timu yake imekuja Shinyanga, arudi.